Jalie kwa huruma huyu mtumishi wako Edward Moringe Sokoine anayelala katika kaburi hili apumzike kwa amani.
Mwaka 1984 ndipo hayati Edward Moringe Sokoine, ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliaga dunia.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nyuma yangu ni kibanda hiki ambacho ndipo kaburi lake au nyumba yake ya milele ilipojengwa.
Maendeleo tuliyopata hasa swala la elimu, alieneza eneo lote la Umasaini katika nchi ya Tanzania, pamoja na kuwa na makabila mengine ambayo yalikuwa nyuma katika masuala ya elimu. Kwa hiyo bado tunaikumbuka shule zote amepeleka Masaini, Gilailumba, kule maeneo porini sana, Ketumbeine, maeneo Moita, kote. Kwa hiyo Tanzania nzima bado naikumbuka, na ndio maana kila ukipita katika mji wa Tanzania, katika mji yoyote kama Morogoro, chuo cha Sokoine, kama Arusha, barabara ya Sokoine, kama Mbeya, Sokoine. Kwa hiyo amekuwa na jina kubwa kulingana na jitihada zake, ambayo ni mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo.
Kesho watoto watafungua shule, si tuna madarasa ya kutosha? Ni vema tunapomshukuru Mungu tumshukuru na kiongozi wa nchi hii, tuwashukuru na hawa waliotangulia na mema yote walioyafanya, ambayo ndiyo yanayotupeleka kama taifa.
Mzee wetu ametutoka muda mrefu, lakini nafikiri tusibaki tu kuomboleza. Mimi nafikiri ni wakati wa kutizama, je, tunatumiaje? Yeye alifanya aliyoweza kufanya, Mungu ndo alipanga. Inawezekana Mungu anatutizama kwamba je, wanaishia tu kukaa na maparoko na mapadri.
Nikiripoti kutoka hapa nyumbani kwa marehemu Edward Moringe Sokoine, eneo la Monduli Juu ndani ya wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.